Hello?
Hello, habari gani ndugu?
Nzuri.
Nakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna mama ambaye ametumia ujumbe hapa, anasema mlikosana kidogo
Eh.
na angependa kukuomba msamaha kwa sababu anasema hapo nyumbani kuna hali ya wasiwasi. Anaitwa Jacqueline Mora.
Mm.
Ni mke wako eh?
Eh, ni mke wangu.
Anasema uko na hali ya wasiwasi hapo nyumbani, lakini angependa kuomba msamaha.
Mm.
Yuko hapa kwa line. Mora,
Eh.
ongea na mzee.
Hello?
Habari yako mume wangu? Ero?
Salama sana. Eh, salama sana.
Umeamkaje? Mm.
Nimeamka poa.
Oh,
Mm. Mm.
sasa ile mizozo yenye tulikuwa nayo
Mm.
nimeona kama nimejaribu kuongeleza mume wangu, lakini naona kama ukija nyumbani ulali vizuri, upati usingizi, ni kama unafikiria nitaweza kukunyonga usiku.
Mm. Mm.
Sasa nikaona ni heri niende kwa patanisho
Mm.
ndio uweze kuniamini vizuri.
Mm.
Mume wangu niliapa ya kwamba sitaweza kukupiga hata mara moja tena, sitarudia.
Okay. Okay.
Na ukija nyumbani pata usingizi vizuri, tukae vizuri, tuongee vizuri. Unajua kile kitendo chenye ulifanya kilinikasirisha na nikachanganyikiwa kimawazo.
Mm.
Hata chenye nilikuwa nafanya sikuwa najua nafanya nini, maana unajua vile yale maneno yaliendelea.
Mm. Mm.
Na
Sawa, nimekupata. Mm.
ni kwa nini upati usingizi? Unajua siku moja ulipata kisu chini ya godoro usiku.
Eh.
Sasa ninajua ya kwamba upati usingizi vizuri, hata usiku nikistuka mara moja hivyo napata uko ngangari kabisa, sijui ni nini unafikiria.
Sawa. Mm. Lazima mtu akuwe na wasiwasi sasa kutokea na shida.
Okay, bwana Ondieki.
Hata nimejaribu eh?
Ngoja kidogo Mora, wacha Ondieki pia ongee. Ondieki,
Mm.
Eh.
unasemaje kuhusu hii msamaha ambao unaombwa hapa na mke wako?
Nakubaliana sababu kulitokea na shida. Kukawa na mzozo kidogo kidogo. Sasa unajua mwanaume nafikirianga mambo mengi, lakini nimekubaliana na msamaha.
Okay, umekubali msamaha.
Hamna shida.
Na ni kweli amekuwa akikupiga?
Kama ameomba msamaha kindani, nimekubali. Mimi sina shida yoyote na yeye.
Unajua mara nyingi wanaume huwa wanaogopa kusema ama kujitokeza wazi wakati labda anapitia shida ya kupigwa na mke nyumbani. Eh?
Mm.
Wewe unasemaje hapo?
Kupigwa na mke hiyo inahuzunisha sana na inakasirisha sana, haifurahishi.
Kwa hivyo wewe umekuwa ukijicontrol, haujakuwa ukimrushia mangumi baada ya kupiga, unavumilia.
Navumilia kwa sababu sasa naona, unajua wanawake ni hawana nguvu, lakini ni hasira tu wanayo. Nikitaka kumpiga ni kummaliza tu mara moja.
Unaweza muumiza kweli.
Naona sasa naona nikimpiga naweza kujiletea shida. Navumilia tu, najaribu kujizuia.
Hapo nakupongeza sana. Na pongezi sana kwa hiyo uvumilivu ambao umechukua pale, na unaona imemfanya hata yeye mwenyewe akagundua kwamba amekuwa akifanya makosa, na ndio maana akaja amejitokeza na kuomba msamaha.
Na hicho unajua alifanya vitendo mingi, nikaona ni kwa ajili ya hasira, mara nataka hata kujinyonga. Sasa kama ameomba msamaha aache mambo yote hayo.
Okay, Mora, Unajua nilikuwa nakusikia vile unaongea.
Mm.
Unajua una kimbelembele sana.
Mnajua nini bwana Gidi na Ghost?
Ama hiyo ni maumbile tu. Hata vile unaongea najua tu huyu anaweza nipiga huyu.
Mnajua nini?
Una eh?
Mnajua nini?
Eh.
Kuna mambo yenye yanaleta uchungu sana.
Mm.
Au watoto tulikuwa nao si wawili tu, walikuwa watatu.
Mhm. Mm.
Sasa kuna ajali yenye ilitokea
Mm.
ikatutoa mtoto mmoja, na hao watoto walikuwa wote.
Mm. Mhm.
Huyo mwingine wa pili alitoka hapa akiwa vizuri, baadaye akaanza kuonyesha unyonge wake, akapata sita kiakili kidogo.
Mm. Mhm.
Sasa mtoto ulikuwa unamuita hata mara 10 anakuja kustuka kama mwenye anastuka hivyo.
Mm.
Sasa unaona huo weakness sasa umeingia.
Mm. Hayo mambo yote ndo labda inakusumbua kiakili. Mm.
Sasa mume wangu akachukua hatua ya kunidharau kwa sababu sina watoto sasa.
Mm.
Na alikuwa ananiambia tu hivyo, we una watoto sasa wewe.
Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo hali ya kuchanganyikiwa nilikuwa nampiga namba less.
Mm. Mhm.
Maana niliona ya kwamba hakuna chenye kimebakia.
Mm.
Ni kama nimeisha kabisa sasa na huyu ananidharau.
Mm. Okay.
Lakini
Mm. Lakini kwa sasa umefungua roho yako na umemsamehe na ungependa yeye pia siwe na wasiwasi tena pale nyumbani.
sasa kuna vitu vyenye alikuwa hataki kufanya.
Mm.
Nilikuwa namshauri vizuri.
Mhm.
Nikamwambia huyu mtoto acha tumpeleke shule nzuri.
Mm.
Tueleze walimu wamlinde vizuri ile akili iende kurudi.
Okay. Kwa hivyo kwa sababu tushawapatanisha na sio lazima ueleze stori zingine mengine mengi ya redioni. Hayo mengine mnaweza suluhisha nyinyi wawili, kwa sababu cha muhimu ni kwamba nyinyi wawili mmeweza kusameana, si ndio?
Yaani nilikuwa naeleza mahali uchungu ulitokea.
Ni tumeelewa.
Unajua hakuna mtu mwenye hana akili, lakini
Mm. Tumeelewa Mora.
kuna vitu vyenye vinafanya akili inaruka.
Tumeelewa. Lakini unajua patanisho, lengo la patanisho ni wawili waliokosana wasameane na waendelee.
Sasa
Kwa hivyo usipeane too much information, kwa sababu hayo ni mambo ya kibinafsi ambayo nafikiri kwamba mnaweza suluhisha baada ya nyinyi kusameana, sawa? Kwa hivyo kwa sasa cha muhimu ni kwamba mmesameana, alafu hayo mambo yote ambayo ilikuwa inaleta shida, sasa mnakaa chini, mnaangalia vile mnasuluhisha. Hiyo itakuwa sawa.
Lakini mwambie apate usingizi.
Yuko hapa, unaweza mwambia kama apate usingizi kuanzia leo ataanza kupata usingizi. Ama vipi bwana Ondieki?
Nimeelewa.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa umetulia, huna wasiwasi, hata kama kisu imefichwa chini ya godoro haikushtui. Na Mora, wewe pia wacha kuficha kisu chini ya godoro. Kisu ni ya jikoni na mashambani. Hii mambo ya kuweka kisu chini ya godoro wachana nayo. Sawa.
Haya, sawa.
Haya, kwa hivyo Mora, hebu ambia mzee maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho. Matamu tafadhali.
Na mume wangu nakupenda sana. Na nimekuahidi ya kwamba sitarudia hicho kitendo.
Okay.
Mm. Mhm. Haya mzee Ondieki, hebu ambia mke wako maneno ya mwisho matamu tafadhali.
Mimi nampenda tu, nakupenda tu bado.
Unampenda sana.
Ingawa hata ingawa yote yalitokea.
Mm. Okay, nawashukuru sana, asanteni sana Mora, natumai kwamba umeridhika, na pia nashukuru sana mzee Ondieki kwa uvumilivu ambao umefanya pale nyumbani. Si rahisi kwa mwanamume kupigwa na mke na avumilie vile umevumilia, na pia sio rahisi mwanamume kujitokeza na kuweza kuzungumzia kupigwa na mke wake pale. Kwa hivyo nakushukuru sana eh?
Asante.
Asante sana, asante sana Mora,
Haya.
na uwe na siku njema.